Ndugu mkuu wa wilaya, mimi kwa jina naitwa Selemani Hassani Pingika, natoka kijiji cha Shauri Moyo. Kero yangu kubwa kabisa, sisi tulipimiwa kijiji operation mwaka 74 75 na serikali. Baada ya kupimiwa ile operation kijiji, akaja mwekezaji mmoja ambaye anaitwa Kalasinga moja. Alivyokuja alikuja mwaka 80 na 84. Bwana yule alivyofika pale alikuta kijiji kina watu wengi, tumekaa pale Shauri Moyo vizuri, akasema bwana, ile eneo mimi nimeuziwa. Sasa tukamwambia umeuziwa na nani wakati sisi tumepewa na serikali kuu na tumepimiwa operation kijiji? Akasema mimi eneo ni la kwangu. Tukaenda nao mpaka mwaka 1992 akatutoa yule bwana. Baada ya kututoa pale akatuhamisha. Kwanza alivyokuja pale akang'oa migomba akawa anatupa porini, miembe anakata anatupa porini. Basi tulikubali hivyo, wazee wetu ambaye sasa ni marehemu akakamatwa wakawekwa ndani. Wale wazee walikaa kule ndani kitu kama waliendesha kesi kama miaka 3. Baadaye kesi iliishaishia tu hivyo hewani hewani. Baada ya kuishia hewani hewani, basi tukakaa zaidi ya miaka 30. 2015 mkuu wa wilaya tukarudishiwa lile shamba na mkuu wa wilaya ambaye ilikuwa ni mama mmoja ambaye Elizabeth Kitundu akawa ameturudishia lile shamba mwaka 2015, akasema jamani, shamba lenu ile hapa tumerudisha, basi endeleeni kulilima. Sasa mkuu wa wilaya lile shamba letu baada ya kupewa na yule mama tukaliendesha vizuri, tukawa tunalilima. Mwaka juzi ndani ya lile shamba sasa kukawa na akaja kamishna wa ardhi. Kamishna alivyofika pale akatuambia, bwana, shamba hili mmepewa, lakini tunataka tulitengenezee mipango miundombinu ambaye tutapanga makazi, kilimo, ufugaji, nini na nini. Tukamwambia basi sawa, haina shida. Kwenye mkutano mkuu tukawa tumepitiza hapo. Baada ya hapo yule mkuu wa kamishna akawa ameondoka. Alivyoondoka kamishna, wakaja mabwana fulani, wakaja tena majuzi juzi tu, sio siku nyingi, watu wa halmashauri wakasema, bwana, hili shamba tunataka mtugawie heka 300. Tukamwambia sasa heka 300 tutawagawiaje wakati sisi tumesharudishiwa shamba letu na hili shamba lilikuwa la wazazi wetu? Basi wale mabwana wakavuta vuta mpaka wakafikia kwenye heka 150. Sasa mkuu wa wilaya, ninakuuliza swali, ile shamba wakati tulirudishiwa ilikuwa ni mali ya wazazi wetu na serikali kuu ilishaturudishia, inakuwaje tena tugawane na halmashauri wakati halmashauri yenyewe haina shamba, hailimi, wananchi ndio wanayelima? Hapo tunaomba tusaidie tatizo kama hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama walivyosema watangulizi kwenye hii hadithi, ni kweli 74 75 wananchi walipimiwa, 84 shamba lile likauzwa kwa Republic Board Builders, 93 wananchi wakatolewa kwenye ile eneo, mgogoro kaanza mkubwa sana 2015, 16, 17, bado ufuatiliaji wa kina ile shamba tukafanya suluhu kwa Mheshimiwa Joel Bandera na DC Bwana Mela. Yule bwana kaamua kusarenda. Alivyosarenda ni kwa maana ya kumaliza mgogoro baina yeye na wananchi. Lakini baada sasa pale kusarenda, yule bwana hakutoa hati. Tukaenda Wizara ya Ardhi kwa Bwana Lukuvi, na mimi nikiwemo na baadhi ya wajumbe walikuwemo hapa. Lukuvi akasema hii shamba bado halijasarendwa. Wewe mtu anakuambia amesarenda, mmedanganywa pamoja na mkuu wa mkoa. Kusarenda maana yake ni kuwasilisha hati. Sasa yule bwana hakuwasilisha hati. Kumuuliza akasema hati imepotea. Mheshimiwa Waziri akatupa plani, akasema dawa hili shamba nikwambieni, sasa mpigeni notice ya kufuta mashamba yote matatu, litakapokuwa limefikia hatua fulani atakimbia mwenyewe kuja kulirejesha hili shamba la kwenu. Tukafanya vile, ikapigwa notice. Ile notice imefika ofisi ya kanda pale, wale mabwana wakawa wamekuja kwenye mkutano wa wananchi, jamani, tumalizane, chukueni hilo shamba lenu. Haya, tunachukuaje? Twendeni kwa mkuu wa mkoa. Tukafika kwa mkuu wa mkoa, akaita kabineti yake, waandishi wa habari kadha wa kadha na viongozi mbalimbali. Akasema kuanzia leo sasa hili shamba, kwa sababu mimi hati yangu ilikuwa imepotea, hati sasa imepatikana. Akaambiwa sasa ikabidhi hati, akakabidhiwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kwa niaba ya huo uongozi.
Haya, nendeni kwa wananchi, mwekezaji pamoja na ninyi, nendeni mkawaambia hamtarudia tena mgogoro baada ya kupata hilo shamba. Tukafanya hivyo. Lakini Raymond Mwishi, injinia mkuu wa wilaya, hakuja na kamati yake ya ulinzi na usalama ya uongozi wa chama, akasema sasa jamani, mgogoro umeisha, kuanzia leo endelee na hili shamba lenu. Basi tukasema bado tunashukuru Mungu. Sasa ndio hichi kikao kimetokea. Hichi kilichokuwa kimesemwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mambo yako hapa. Kilichokuwa kimeandikwa tusipakane na yule mtu, lakini kulikuwa kumemaanisha ni taasisi, na pale tulikwenda kuweka viongozi shule ya msingi, taasisi za dini na watu kadha wa kadha. Lakini baada ya pale halmashauri akasema sisi pale nako tuna uhitaji wetu pale. Wananchi tunaenda kwenye mkutano, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, awali unakuta leo wanakubaliana, kesho inaleta mpasuko, lakini kumekuwa na myumba mkubwa. Lakini mwisho wa mwisho juzi kwenye ile baraza la mwisho nilikwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hili jambo linafukuta bado ni baya. Bado ni baya. Wanachosema wananchi wao wanataka eka zao zote 100% isiguswe na mtu yoyote, waendelee kuzitumia.
Na washukuru wote waliouliza maswali hapa, na maswali yao ni mazuri, na sisi tutayachukua yale ambayo majibu hayapo hapa. Wahusika kesho watakuja kwa ajili ya kutoa ufafanuzi. Jambo la mwisho kuhusu shamba la Louis Estate. Unajua mimi huyu diwani wenu mimi ni rafiki yangu sana. Hata wa viongozi wa chama ni marafiki zangu, tunaongea sana. Moja ya kitu ambacho mimi nimekubaliana nao wa jamaa ni kwamba mimi siko tayari kumdanganya mtu. Mnanielewa nyinyi wananchi wangu? Mimi siko tayari kumdanganya mwananchi wangu. Kwa sababu ikifikia wakati mkuu wa wilaya anakueleza habari za kukufurahisha ambazo sio za kweli, ni hatari. Tunaelewana? Mimi niwape pole, lakini pia niwapongeze. Mmesafiri safari ndefu sana ya kutafuta shamba. Sawa? Lakini nataka niwaambie hayo yote mlikuwa mnayafanya ilikuwa ni hatua. Ni kama vile Mwalimu Nyerere alivyokuwa anatutafutia uhuru, alikuwa anaenda mpaka Marekani huko UN, anaenda wapi? Zote zile zilikuwa ni hatua. Lakini ile 9 Disemba 61 tukapata nini? Kwa hiyo na nyinyi mmehangaika na mambo yote, kuna operation vijiji, si mkaenda huku mkaenda huku. Haya ni mazungumzo, lakini pale palikuwa na mtu na hati yake hiyo ambayo diwani anasema alikuwa anakataa kuirudisha. Kwa hiyo habari zote za kwamba kuna watu walihamishwa mwaka 93 na nini, hiyo ni safari, lakini mwisho wa siku kisheria ile ilikuwa ni mali ya mtu. Na ndio maana huyu bwana anasema siku wameenda kwa mkuu wa mkoa walipewa ujanja wa kufanya yule bwana alete nini? Yule bwana alete nini? Sasa ingekuwa pale ni kwenu, yule bwana tulikuwa tunamtaka alete hati ya nini kama shamba ni lenu? Inahitaji uende shule ili ujue ukweli huu. Kisangaji oye! Mimi ni nyinyi watu wangu na ninawapenda kweli kweli. Na unajua wako watu wanaweza kuwa wanawaambia mambo mengi yanayofurahisha kuyasikiliza, lakini bila ya kujua wanawasababisheni nyinyi muondokane na utulivu, na msitulie, mshike mlicho nacho, muendelee na shughuli za uzalishaji. Nyinyi shamba mmelitafuta kwa safari yote hiyo. Sasa hivi mnagawa, na mwingine mnampa 4, mwingine mnampa 5, kama vile mmeambiwa uzazi wa kijiji chenu mwisho wake ni ya kipindi hiki. Hao watoto ambao hawajakuja kuzaliwa watakuja kunyang'anya shamba la nani? Watanyang'anya la nani? Watamnyang'anya huyu bwana eka 4 mlizompa, si ndio? Tuelewane. Nyinyi mkigawana eka 10 10 na eka 4 4, aliyewaambia kwamba hii Kisangaji mwisho wake ni nyinyi nani? Sisi tutaondoka, wengine wanakuja. Hii Kisangaji ipo, tumeikuta, tuitunze kama tulivyoikuta na tutaiacha. Na tupunguze ubinafsi. Hivi halmashauri ni kitabu kama hiki kinaitwa halmashauri? Kwani halmashauri ya wilaya Babati manake nini? Si manake nyie? Sasa mnabishana nini nyie watu? Halmashauri ya wilaya Babati manake nini? Manake mkurugenzi.
Yule mkurugenzi leo mkeka unaweza ukatoka akahamishiwa Mwanza, akahamishiwa wapi? Sijui tunaelewana nyie? Diwani ni diwani saizi. Mungu akipenda mwaka kesho, mwaka gani anaweza akawa waziri huo, akaachana na udiwani au akawa mkuu wa mkoa, mkatafuta diwani mwingine. Uongo kweli? Kwa hiyo ukisikia, mimi nafikiri mngekuwa na hasira sana, mngesikia Twange anataka kuchukua eka 150. Yaani hapo kweli na mimi ningewasaidia tuje tumfukuze huyu Twange ni nani? Anataka kuchukua eka 150 za wananchi wangu. Nyinyi mnaambiwa halmashauri ya wilaya ya kwenu, tena sio halmashauri ya wilaya ya Karatu, ya kwenu inataka kuweka buffer zone kati yenu nyinyi na mwekezaji. Hilo eneo wenyewe baadaye mtakuja kujenga shule labda, baadaye mtakuja kujenga. Bahati mbaya nyinyi mnafikiri dunia lazima iishie kwenu. Ndio hatari iko hapo hapo. Yaani mnataka kilichopo mgawane chote. Mimi nilikuwa na mwanangu mmoja kakua kuwa saizi kidogo. Yaani yeye hata ukimletea sambusa 20, sio anakula, lazima mtu wa getini achukue nani. Yaani yeye mambo ya kesho, kesho kukicha tutaamka tutaelewana hapo hapo. Tunaelewana eh? Yaani mambo ya asubuhi ngoja kuche. La leo liishe. Sasa yeye msiwe kama yule mwanangu. Kisangaji oye. Nyinyi msiwe kama yule mtoto wangu. Nyinyi lazima mjue kwamba hapa papo leo na kesho. Hii ardhi hii ambayo na sasa hivi ipo mnaigombania, huenda huo mwaka 93 mngeshaigawana, hata cha kugawania saizi kisinge kuwepo. Kuna kitu kinaitwa land bank, akiba ya ardhi. Hiyo ardhi ni akiba yenu wenyewe, ambayo baadaye mkija kutindikiwa mtakuja kupumulia hapo. Na sijajua hata hii ardhi mnagawanaje, kwa sababu mimi uzoefu nilionao pia, hii migawanyo ndio maana itusaidii, kwa sababu ukinigawia mimi asubuhi nauza. Sijajua mnagawana vipi hiyo ardhi yenyewe. Kwa hiyo unakuta Mheshimiwa Rais kule anajua ametatua tatizo, kumbe ametengeneza tatizo la pili. Mmegawana eka 4 4, mwingine kamuuzia mtu wa Karatu, mwingine sio kamkodishia nani. Kwa hiyo hata ule msaada ambao serikali ilikuwa inataka iwasaidie unakuwa haupo. Mnanielewa wenyewe ndugu zangu? Nataka pia ni yeye mnagawanaje hiyo? Huo uganaji wenyewe umekaaje? Usije kwani uganaji wa kidalali dalali hapa mnatuletea fujo kila siku kwa mkuu wa wilaya pale. Kisangaji oye. Kwa hiyo hata huo uganaji wenyewe muangalie. Mimi sitaki kuingilia, ila mgawane katika mfumo ambao usimamizi wake uwe mzuri na tumridhishe aliyetuletea shamba kwamba Kisangaji sasa roho zao zimetulia. Kutakuwa hakuna sababu ya kuendelea kufuta mashamba. Kama ukifuta shamba unaanzisha fujo ya pili ya ubinafsi. Kisangaji oye. Mimi ningesimama na nyinyi mpaka asubuhi kama ningeambiwa hapo kuna jamaa kajitokeza huko ana miraba 4 anataka kuchukua eka zenu 50, tungemfukuza kwa mapanga yote. Lakini halmashauri ni mali yenu na hiyo ardhi ni ya kwenu, iko Kisangaji hapa hapa. Vurugu zikija kutokea, chochote kinatakiwa kufanyika, kujenga shule, kujenga nini, ni mali yenu wenyewe. Kelele ya nini? Au ni mpaka mgawane 5 5 ziishe kama vile mwisho wa dunia ni sasa hivi?
Maelewano ambaye yalikuwa yamewekwa na maelekezo ya mkuu wa wilaya Bwana Mushi, lile shamba linakodishwa, mwaka huu ni Twange, mwaka mwingine anapewa fulani, mwaka mwingine ni mtu fulani.
Afadhali, afadhali.
Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo naomba uondoke ukiwa una hilo wazo.
Ikae chini ya serikali ya kijiji. Ikae chini ya kijiji.
Hakuna mtu yoyote aliyegaiwa hata nusu eka.
Hapo sawa.
Mwaka huu niko mimi, mwaka huu yuko mwingine na yuko mwingine, na zile fedha zinazopatikana zinafanya kazi kwenye maendeleo kwa maana ya huduma za wananchi.
Hiyo safi, safi.
Kwa hiyo huo ndio mfumo ambaye tunayo.
Maana ukipa hapa nauza.
Kwa hiyo hakuna mtu aliyepewa shamba na hatapewa shamba.